Mto huu ni urithi wetu, na hivyo usimamizi na maendeleo yatokanayo na bonde la mto Nile na rasilimali zake ni msingi wa amani na ustawi wa watu wetu katika bara la Afrika. Ni dhahiri kuwa kila nchi ina mipango yake ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wake. Hata hivyo, pale inapotokea tuna rasilimali za pamoja, hatuna budi kushirikiana na kukubaliana namna bora ya kufaidika na rasilimali hizo bila kusababisha migogoro. Hivyo tuna jukumu la kukumbushana kila mara kuwa sisi ni wamoja na tunao wajibu wa kuhakikisha tunailinda na kuitekeleza ajenda yetu ya Umoja wa Afrika, ajenda ya mwaka 2063, Afrika Tuitakayo, ambayo pamoja na mambo mengine inalenga nchi zetu kuwa na amani, ustawi na usalama kwa raia wote. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, lengo la maadhimisho ya siku ya bonde la mto Nile ni kuongeza uelewa kuhusu taasisi ya bonde la mto Nile. Kupitia maadhimisho haya, wananchi wanapata nafasi ya kuyafahamu mafanikio tuliyoyapata hadi sasa na manufaa ya ushirikiano wetu katika usimamizi endelevu na uendelezaji wa rasilimali za maji katika bonde la mto Nile. Mhandisi Sylvester Matemu ameeleza vizuri mafanikio hayo, sina sababu ya kuyarudia. Aidha, siku hii pia inatoa fursa kwetu sisi nchi wanachama na marafiki wa bonde la mto Nile kujifunza na kusherehekea tamaduni zetu. Sambamba na haya yote, nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwahimiza washirika wetu wa maendeleo kuendelea kutuunga mkono na kushirikiana nasi kwenye mipango yetu ya kimkakati ambayo itachangia kuchochea amani na ustawi wa watu wetu katika bonde la mto Nile. Naomba tuwapigie makofi. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuundwa kwa taasisi ya bonde la mto Nile ni miongoni mwa mafanikio makubwa katika historia ya ushirikiano wetu. Taasisi hii ni muhimu kutokana na ukweli kwamba inaweka misingi ya ushirikiano kwa wadau wote na inatupa pia fursa ya kuzijadili changamoto zinazotokana na matumizi ya rasilimali ya bonde la mto Nile na kuzibadili changamoto hizo kuwa fursa kupitia usimamizi madhubuti. Naomba nichukue fursa hii kuipongeza Sekretariat ya Taasisi ya Bonde la Mto Nile kwa kazi nzuri na jitihada wanazozifanya katika kuendelea kuratibu juhudi za pamoja za nchi wanachama wa bonde la mto Nile na kuhakikisha tunaunganishwa na lengo moja la kufikia maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi kwa kuwa na matumizi ya usawa na yenye faida kutokana na rasilimali za pamoja za maji ya bonde la mto Nile, au kwa lugha za wenzetu, achieving sustainable socioeconomic development through the equitable utilization of and benefit from the common Nile Basin water resources. Juhudi zenu hizi ndizo kiungo muhimu katika kuleta ushirikiano wenye tija kwa wanachama. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maji ni rasilimali muhimu katika kila nyanja ya maisha na maendeleo ya mwanadamu na taifa kwa ujumla. Hali hii inasababisha mataifa yetu kutaka kuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji ya kutosha. Kutokana na umuhimu wa kipekee wa rasilimali maji, usimamizi wa rasilimali hii ya pamoja ya maji ya mto Nile unahitaji umakini, utashi mkubwa, kuaminiana katika kutafuta namna bora ya matumizi yake, ambapo kinyume na hilo Kunaweza kusababisha migogoro baina yetu. Katika bara la Afrika tumeona vita na migogoro kadhaa ikijitokeza kutokana na kugombania rasilimali ikiwemo rasilimali maji. Hii imesababisha wengi kujiuliza endapo rasilimali hizi ni laana au ni faida kwa bara letu la Afrika. Hata hivyo, yafaa tukumbuke kwamba kuna mabara mengine ambayo yameweza kutumia rasilimali ikijumuisha rasilimali za pamoja kama mito kama chanzo cha amani na maendeleo. Na nimefurahi balozi wa Umoja wa Ulaya ametoa ushuhuda jinsi ambavyo jambo hili lilitumika kuleta umoja katika bara la Ulaya. Kwa hiyo hii ina maana kuwa ushirikiano kwenye matumizi ya rasilimali za pamoja unawezekana, na kwa muktadha huu ni wasihi tuendelee kudumisha na kuendeleza umoja wetu kwa kupitia taasisi hii ya Bonde la Mto Nile. Naamini kwa kupitia chombo hiki tutafanikiwa katika usimamizi, uendelezaji na matumizi endelevu ya Mto Nile kwa faida yetu sote. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, idadi ya watu wanaoishi katika bonde la Mto Nile imeendelea kuongezeka kutoka watu milioni 238 mwaka 2018 hadi watu milioni 778 mwaka 2022. Kwa hiyo hii ni takriban 10% ya watu wote barani Afrika. Aidha, zaidi ya watu milioni 300 wanategemea maji ya Mto Nile kwa shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Ongezeko hili la idadi ya watu lina maana kuwa mahitaji ya maji pia yanaongezeka. Nafahamu hali hii inaweza kuamsha taharuki katika nchi zetu kwa kuogopa kuwa na upungufu wa maji na hivyo kusababisha nchi moja moja kufanya maamuzi yasiyoshirikishi ili kuhakikisha upatikanaji wa maji ya kutosha kwa ajili ya wananchi wake. Naomba nichukue nafasi hii kuwasihi sana, maamuzi ya kila nchi kibinafsi hayana matokeo ya kudumu. Ni vyema zaidi tujadiliane pamoja matumizi bora na endelevu ya maji ya Mto Nile kwa faida ya nchi zetu zote. Hii itasaidia kufikia mwafaka wa pamoja ambao utakuwa endelevu na wenye manufaa kwetu sote. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bonde la Mto Nile limekuwa tegemeo kubwa kwa nchi zinazounda bonde hilo, hususan kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, uvuvi, ufugaji, usafirishaji, biashara, uzalishaji wa umeme, utalii na kama ambavyo makamu wa waziri mkuu wa DRC amesema, Mto Nile ni kitovu cha nchi hizi za NBI. Hata hivyo, baadhi ya shughuli hizo zinaathiri mazingira ya bonde la Mto Nile. Kuongezeka kwa shughuli hizo bila kuzingatia uendelevu wa ikolojia pamoja na utupaji ovyo wa taka za viwandani, uchimbaji wa madini na utiririshaji wa maji machafu umechangia kwa kiasi kikubwa kuchafua mazingira ya bonde hili na kuhatarisha uhai wake na uhai wa wananchi wa nchi zetu. Wengi tunajua zipo juhudi mbalimbali za uhifadhi wa mazingira ya bonde la Mto Nile pamoja na vyanzo vyote vya maji, ardhi oevu na madakio yake. Juhudi hizi ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii zinazoishi maeneo yanayozunguka bonde la mto Nile. Pamoja na juhudi hizi, napenda nitoe rai kwa taasisi zetu zenye jukumu la ulinzi na usimamizi wa rasilimali za bonde la mto Nile zisimamie kwa nguvu zaidi sera, sheria na taratibu zilizokubaliwa na nchi wanachama. Aidha, ni muhimu pia taasisi hizi zifuatilie hali ya ikolojia ya mto Nile na kufanya utafiti ili kuweza kubaini, kudhibiti na kuzuia uchafuzi kutoka kwenye miji na maeneo yanayozunguka bonde hili la mto Nile. Sambamba na hili, tunafahamu dunia nzima inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaathiri sekta mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya nchi za bonde la mto Nile. Hivyo, kuna haja ya nchi zote za bonde la mto Nile kuwa makini katika kukabiliana na changamoto zitokana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha hayaathiri maendeleo ya bonde letu. Ili bonde la mto Nile liendelee kuwa salama, ni muhimu nchi zetu zijizatiti katika kulinda vyanzo vya maji vinavyochangia uhai wa mto Nile. Pamoja na haya yote, naendelea kusisitiza kuwa ushirikiano ndiyo njia bora zaidi katika kusimamia kwa amani rasilimali zetu za maji. Ushirikiano wenye tija na kuaminiana ndiyo msingi wa kuanzisha mifumo ya pamoja ya usimamizi, ikiwa ni pamoja na kuwa na mawasiliano rasmi, kubadilishana takwimu, taarifa na mipango ya usimamizi, kuwa na mipango ya pamoja ya maendeleo na utunzaji wa mifumo ya ikolojia na mazingira, na pia kujenga uwezo wa wataalamu wetu kwa pamoja katika nyanja mbalimbali za usimamizi wa rasilimali za maji. Haya yote ni muhimu katika kuhakikisha tunazitumia fursa zitokanazo na bonde la mto Nile kwa faida yetu sote, huku tukiwa na amani. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sisi nchi wanachama tunalo jukumu la kuhakikisha tunafikia malengo yetu ya ushirikiano tuliyojiwekea kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi kupitia rasilimali za maji ya mto Nile.